Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 1 na mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Uoga ni roho ambayo shetani anaitumia sana haswa katika kila Mkristo ambaye amejisimamia ama amesimama kwa Mungu sana. Ukiangalia ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho huwa hakuna kitu huwa kinafichika. Shetani akitaka kumkamata mtu ambaye ako na nguvu sana huwa anamtumia roho ya uoga. Ukiangalia kwamba katika kitabu cha Ayubu mlango wa 3 na mstari wa 20, 25, inasema kwamba maana jambo hilo nilichalo unipata, nalo ni linitialo hofu unijilia. Shetani akiwa katika ulimwengu wa kiroho anajua ni nini ambacho unakiongopa sana. Ayubu alikuwa anahofia sana ama anaongopa sana watoto wake kufa. Na hilo jambo ndilo lilikuja likampata Ayubu. Kwa hivyo katika kila jambo unaolifanya, ondoa hofu, ondoa uoga sana, kwa maana shetani akijua kuna kitu unakiongopa sana, atakitumia ili kuzuia kusonga mbele ama kufanikiwa katika maisha yako. Ujue tumesoma katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 1 mstari wa 7. Naosema kwamba maana hatukupewa roho ya uoga, bali ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Barikiwa.